Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi hii viatu naona nilikanywa kwenda kazi Sunday, lakini sisikii. Naona sasa hiyo miguu imefura, lakini nilipofika kwa kanisa imeanza kushuka. Yeah. Last week ilikuwa Friday, nilitoka safari usiku, nilifika kwa nyumba kitu saa 7 ya usiku, kitu saa 6 hivi, na nikaweka gari pale nawekanga hapo, nikapanda kwa nyumba, nikaona masaa kama hii hakuna mwizi yoyote, hakuna nini. Mimi nikaingia nikalala. Saa 11 kitu saa 10:30 hivi nikaona gari imeibiwa, yani inakuanga lori, imeibiwa kichwa, imebaki mboge hapo. Ai, nikaamka nikaambia mama hapa hakuendi vizuri. Mimi nikashuka stairs nikaenda nikakuta betri zote zimeibiwa, mabati imebaki pande hii. Nikakaa hapo nikaona ai, mimi sina uwezo sasa, mambo hapa imeharibika. Nikapigia pastor. Pastor naye alikuwa ametoka pahali, alikuwa amechoka zaidi. Sasa simu ikawa pale kwake hakuna network, hatupatani. Sasa mimi nikasubaa hapo, kauliza itafanya nini? Pige kazi ni simu kazini. Kaona nikipiga huko ni maneno, maana tumekanywa mara mingi kwenda na gari. Nikapigia mzee Kitheka. Kamwambia mzee, hapa mambo ni mbaya. Sasa imefika ile wakati wa Moses alifika kwa ile mto akauliza Mungu, sasa hapa Mungu kutakuwa namna gani? Maana binadamu ni binadamu tu. Mzee ameniambia sasa enda uombe. Hapo umeanza kufikiria mambo itakuwa mbaya. Nikarudi nikaomba. Hapo nikapigia mekaniki wetu anakaa hapa chini, akaniambia usipige simu kwa kampuni, pigia workshop manager. Ni muingi. Kampigia akaniambia we tulia mpaka saa 1 hivi nitakujibu. Kabla ya saa 1 I think nilipigia pastor tena akaniambia wacha tuombe. Tukaomba. Wakati workshop manager alifika kwa kampuni alinipigia simu akaniambia nimepatiana betri 2 na hizo maclip zote, wacha wewe uweke na uende kazini.
Pigia Yesu makofi na amen.
Haleluya. Sasa niliona mkono wa Bwana. Yesu ni Bwana. Atasiki kukaa kwa daima milele.